Haleluya, haleluya, mtazamaji, mtu wa Mungu mahali popote ulipo, ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nichukue fursa hii tena nikualike katika mafundisho mafupi ambayo yanatuonyesha jinsi ya kukabiliana na roho ya kukataliwa na kukosa kibali. Hii roho ya kukataliwa na kukosa kibali ni roho ambayo imekuwa ni mateso kwa watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wanateseka, watu wengi wamekutana na upinzani kwenye eneo la ajira, upinzani kwenye eneo la ndoa, upinzani kwenye eneo la marafiki, mahusiano, unakuta wachumba, chumba nyingi zinavunjika na kadhalika. Kinachosababisha haya yote yatokee ni hii roho ya kukataliwa. Na kusema ukweli, kama unavyojua duniani kote, si kila mtu ambaye atakupenda. Kuna baadhi tu watu hata kama ungewafanyia nini, ungefanya mambo mazuri kiasi gani, bado tu watakukataa, bado tu watakuwa kinyume na wewe. Kinachowasababisha ni hali halisi ya dunia. Na ukiangalia namna hii, ni kama tunavyoona chanzo cha hii ya roho ya kukataliwa, chanzo chake ni kumkataa Mungu. Kama tunavyojua na kama tunavyoona katika ulimwengu tulionayo, watu wengi sana hawamtaki Mungu. Na kama watu hawamtaki Mungu, itakuwaje wakukubali wewe? Ndio maana nikasema hii roho ya kukataliwa ni roho ambayo inaweza ikawa kwa mtu yoyote tu, na kuna namna fulani ambayo watu wanaweza kukukataa bila sababu yoyote, wanakukataa tu, hawataki kukuona. Kwa nini hawataki kukuona? Ni basi tu ndio hivyo. Sasa huwezi ukalazimisha mambo ya namna hii, na tumeona kwenye maneno ya Mungu. Labda tuangalie kije kitabu cha Isaya sura ya 53. Tukiangalia Isaya 53 ule mstari wa 3, maneno ya Mungu yanaweka wazi wazi ya kwamba Yesu mwenyewe walimkataa. Ukiangalia anazungumza hapa, anasema Isaya 53 mstari wa 3 anasema hivi, anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humfisha nyuso zao, alidharauliwa wala hawakumhesabu kuwa kitu. La hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alidharauliwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa unaweza ukaona wazi wazi ya kwamba Yesu mwenyewe alimkataa, Mungu mwenyewe alimkataa. Sasa kama Mungu alimkataa, kuna watu watakukataa tu. Lakini ukiona kila mtu anakukataa, sasa hapo kuna issue zaidi ya hali ya kawaida. Mungu ni kweli kabisa kuna watu wanayemkataa Mungu, ni kweli kabisa Yesu mwenyewe kuna watu wamemkataa na kadhalika. Ni mambo ambayo yapo. Lakini si kila mtu alimkataa Mungu, si kila mtu alimkataa Yesu. Pamoja na kwamba watu walimkataa, lakini wako ambao walimkubali katika mazingira yote, wako ambao walimkubali. Lakini unapokutana na wewe, ni kila mtu hataki kukuona. Unaenda kwenye kampuni hii unakataliwa, unaenda kwenye kampuni nyingine unakataliwa, unaenda kwenye shirika hili unakataliwa, unaenda kwenye shirika lingine unakataliwa, unaenda mkoa huu unakataliwa. Kila mkoa ukienda, kila wilaya ukienda, kila ofisi unaenda, unatafuta ajira, hakuna mtu anayekukubali. Usione ni jambo la kawaida. Wakati mwingine kuna roho inayoitwa ya kukataliwa inatenda kazi juu ya watu, na imekuwa ni mateso kwa watu wengi sana. Watu wengi wameteseka. Hatuna sababu ya kuendelea kuteseka. Una sababu sasa kukubali kile ambacho Mungu alifanya kwa njia ya Yesu Kristo, uweze kuwa huru tena. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba alikataliwa, alidharauliwa. Na ni kwa nini alikataliwa? Alikataliwa kwa ajili yako ili usikataliwe tena. Alidharauliwa kwa ajili yako ili usidharauliwe tena. Ukiangalia kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 8 ule mstari wa 9, maneno ya Mungu anasema jinsi Yesu Kristo alivyokuwa maskini kwa ajili yetu ili sisi tusiwe maskini tena. Yesu alivaa umaskini ili wewe usiitwe maskini tena.
Yesu alivaa magonjwa ili wewe usiwe na magonjwa tena. Yesu alidharauliwa ili wewe uheshimiwe. Yesu alikataliwa ili wewe usikataliwe tena, uweze kuwa na kibali, uweze kuwa mtu wa viwango vingine. Kwa hiyo kazi ya Yesu aliyoenda kuifanya msalabani, alilipa madeni, alilipa deni zetu, alichukua nafasi yetu ambayo tulipaswa kuwa nayo, ili wewe usipitie yale ambayo alipitia yeye. Kwa hiyo tafadhali nikatamani utambue jambo hili ya kwamba hii roho ya kukataliwa ni roho ambayo ipo na inatenda kazi kwa watu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo tayari alilipa fidia. Angalia kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ukiangalia Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza, au turuke tu tuanzie ule mstari wa 10. Maneno ya Mungu anasema, Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11, tutasoma na ule wa 12. Maneno ya Mungu anasema, alikuwepo ulimwenguni, hata kwa hiyo ulimwengu haupata kuwapo, wala ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukumtambua Yesu. Mstari wa 11 akasema, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Yaani Yesu alikuja kwa Wayahudi. Yaani lengo kamili kabisa, alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Na ndio maana hata Biblia inasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo safari ya Yesu kuja, alikuja kwa lengo la kukutana na uzao wa Ibrahim, uzao wa Yakobo, ili waweze kumjua. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakamkataa. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba walimkataa ili sisi tuweze kupata wokovu ambao tulionao sasa. Tuna wokovu, tuna uhakika na maisha ambayo Mungu aliyaleta kwa njia ya Yesu Kristo. Na Biblia kwenye mstari wa 12 akasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yaani yoyote tu, hata unayenisikiliza, unayenitazama, utakapomwamini, utakapompokea, anakupa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana yake ile roho ya kukataliwa ambayo ilikuwa juu yako haitakaa juu yako tena. Ile roho ya kukosa kibali ambayo ulikuwa nayo hautakosa kibali tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu tayari ameshakuwa fidia ya kukataliwa kwako. Yesu tayari alishakuwa fidia ya wewe kuwa maskini, ya wewe kuwa fukara, ya wewe kuwa mgonjwa, ya wewe kuwa na changamoto za aina mbalimbali. Yesu alizichukua zote, na kama vile yeye alivyokataliwa, sisi hatupaswi kukataliwa tena, hatupaswi kuonewa tena. Yesu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Labda nikwambia kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, na kama Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu, lazima utambue ya kwamba liko kusudi la Mungu kukuumba wewe, liko kusudi la Mungu kukufanya jinsi ulivyo. Kwa hiyo wewe si bahati mbaya, wewe si ajali, wewe ni mpango wa Mungu. Ukiangalia Zaburi ya 139 mstari wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Daudi anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba. Alijitambua. Daudi alitambua yeye ni nani, yukoje, jinsi ambavyo ameumbwa kwa ajabu. Usijifananishe na mnyama, usijifananishe kwanza na mtu yoyote. Wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Haijalishi majaribu uliyokutana nayo, haijalishi majaribu uliyokutana nayo, mapito uliyokutana nayo, changamoto ulizokutana nazo, haijalishi, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ni kwa nini Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu? Amekuumba kwa jinsi ya ajabu kwa makusudi yake, kwa mpango wake, kwa kile ambacho alikuwa amekusudia ndani yake. Sasa nikitambua kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, sina sababu ya kujidharau, sina sababu ya kujikataa. Kuna watu wamekataliwa mpaka na wao wenyewe wakajikataa. Nataka nikutie moyo, nikwambie pamoja na kwamba umekataliwa, naomba usiruhusu kabisa wewe mwenyewe kujikataa. Narudia tena, usiipe hii roho ya kukataliwa, usiipe ruhusa ikakufikisha mahali na wewe mwenyewe ukajikataa kabisa. Usiipe ruhusa kabisa hii roho, please. Kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 Ule mstari wa 14, maneno ya Mungu anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, anasema na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kutenda dhambi, bila kufanya dhambi. Yesu alijaribiwa, alikataliwa. Chochote unachopitia alipitia ili wewe usipitie tena. Kwa hiyo huna sababu ya kufika mahali ukakata tamaa. Usifike mahali ukavunjika. Embu kiri kwenye kinywa chako. Unahitaji kuwa na maungamo katika mdomo wako ya kwamba mimi ni mtu ninayependwa na Mungu, ni mtu ninayeheshimiwa na Mungu. Mbingu inaniheshimu. Mbingu ndiyo imeniita, sikuitwa na mwanadamu. Mbingu ndiyo imekuleta duniani, na hakuna mwanadamu amekuja duniani kwa bahati mbaya. Mbingu kuna kitu imekuletea. Hebu tafuta mpango wa Mungu ambao umeujilia duniani. Hebu tafuta mpango wa mbingu wa wewe kuja duniani. Nataka nikwambie wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Nataka nikwambie unapendwa na Mungu. Biblia kwenye kile kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, maneno ya Mungu akasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie unapendwa na Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anakuthamini. Wewe ni wa thamani machoni pake. Unaweza ukakataliwa na mume wako, unaweza ukakataliwa na mke wako, unaweza ukakataliwa na kaka zako, unaweza ukakataliwa na dada zako, unaweza ukakataliwa na ndugu wa karibu kabisa, mashangazi zako, wajomba na kadhalika, wakakwambia hufai. Nataka nikwambie Mungu anakupenda. Wazazi wanaweza kukukataa kabisa, lakini bado Mungu anakupenda. Nataka nikutie moyo katika jambo hili ya kwamba mapito utakayopitia, mkwe wako anaweza kukukataa, baba yako anaweza akakukataa, mama mkwe anaweza akakukataa. Nataka nikwambie, sikiliza, Yesu anakupenda, na ndiyo maana akaja kwa ajili yako ili uweze kuwa na kibali tena. Anasema Mungu hakumtuma mwana duniani kuhukumu ulimwengu, bali kuokoa ulimwengu. Mungu anatamani akusaidie. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Utakaposikia sauti yake ukamfungulia mlango, ataingia kwako. Wako watu wamefika mahali roho ya kukataliwa imewafanya wakawa watu hawa, yani wenyewe wameshajikataa, wamejidhulumu wenyewe, hawaoni heshima yao tena. Mpaka wamefika wengine hata kuoga hawaoni sababu ya kuoga tena, hawaoni sababu hata ya kuvaa vizuri tena. Amejikalia tu hivyo, amejiweka tu, anajiendelea tu hivyo hivyo, anajiendea na anaweza kuenenda. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Jiheshimu, rudi kwenye nafasi yako. Ukijitambua, nataka nikwambie Mungu atakuheshimisha. Mungu atakupeleka viwango vingine. Utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Huna sababu ya kukata tamaa, mtu wa Mungu. Unapaswa kwenda mbele. Unapaswa kutenda yaliyo shindikana kwa wengine, kwako yatawezekana. Tafadhali, Mungu amekuumba kama mtu ambaye amebeba kusudi kubwa ndani yake. Na mimi nataka nikwambie usijilinganishe na mwanadamu yoyote. Ninarudia tena, usijilinganishe na mwanadamu yoyote. Kitu ambacho Mungu ameweka juu yako hajaweka juu ya mtu mwingine. Labda ili tuweze kupata picha vizuri zaidi, tuangalie kile kitabu cha Waamuzi sura ya 11 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maneno ya Mungu anasema, basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa ni mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke mwingine, mwanamke kahaba. Gileadi alimzalia Yeftha. Mkeo huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mwanamke hapo alipokuwa wamekuwa watu wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hautarithi pamoja nasi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni huu mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze. Sasa nataka uone hapa, Yeftha naye alikuwa na roho ya kukataliwa. Biblia inatuambia kwamba Yeftha alikuwa ni mtoto wa mwanamke mwingine, tena huyu mama anaitwa ni kahaba, akamzaa Yeftha.
Baada ya kumzaa Yefta, baba yake Yefta akampeleka ili akue pamoja na ndugu zake. Walipokuwa watu wazima, wale watoto wa mama mkubwa wakaanza kupambana pale. Wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine, hautarithi nasi katika nyumba ya baba yetu. Wakaanza kupambana naye, wanamfukuza. Yefta hakulumbana nao. Pamoja na kwamba Yefta alikataliwa, yeye hakujikataa, yeye akajikubali. Ndio maana naomba niongee na mtu hapa. Pamoja na kwamba hii roho ya kukataliwa inaweza ikawa inatenda kazi juu yako, naomba jikubali ya kwamba Mungu amekukubali, ya kwamba Mungu amekukubali, ya kwamba Mungu anakuthamini, ya kwamba Mungu anakupenda. Yefta aliondoka katikati ya ndugu zao, akaenda akashikamana na watu wa kawaida kabisa, mabaradhuli. Akaenda kule akafanya kazi zake kule, akaendesha maisha yake kule. Na Mungu alivyo Mungu, pamoja na kwamba tayari hii roho ya kukataliwa ilionekana iko juu ya Yefta, bado Mungu alikuwa amemkubali Yefta. Ndio maana nataka nikwambie, usikubalie hii roho ikae juu yako. Yefta alipotoka, neema ya Mungu bado ilienda pamoja naye. Nataka niongee na mtu hapa ya kwamba wewe ndio uliyebeba hatima ya maisha yako. Hii roho ya kukataliwa itaendelea kwa juu yako endapo wewe utaikubali iendelee kukutawala. Lakini ukitambua nafasi yako katika Yesu Kristo, ukitambua nafasi yako Mungu alionayo kwako, nataka nikwambie usiruhusu roho iweze kuendelea kukutawala. Yefta akasema no, mimi sijakataliwa, mimi sio maskini, mimi sio mtu ambaye wa kudharauliwa na kunyanyaswa. Akaenda akafanya kazi. Alipofanya kazi kwa bidii, akajituma. Biblia inatuambia kwamba Mungu akambariki Yefta, akawa tajiri, akawa na jeshi. Yaani nataka nikwambie, mtu mwenye jeshi sio mtu wa kawaida. Mtu anayemiliki kikosi cha jeshi sio mtu wa kawaida. Ameenda kule, amefanikiwa, akawa mtu mkuu. Wale ndugu zake waliendelea na maisha, wakaishi yale maisha ya kawaida kabisa yale. Ilifika mahali wamevamiwa na kabila la Waamoni, wakawatesa sana, wakawagandamiza sana. Mmoja akasikia habari ya Yefta. Ah, my God. Unaweza ukakataliwa Arusha, nenda Dar es Salaam. Unaweza ukakataliwa Dar es Salaam, usikae Dar es Salaam. Nenda hata Morogoro, nenda hata Mwanza, nenda hata Shinyanga, nenda hata Mtwara, nenda Iringa, nenda Njombe, nenda Simanjiro na kwingine na kwingine. Nenda nchi nyingine. Huko Kenya wamekukataa, nenda Marekani. Inawezekana wamekukataa huko Marekani, nenda hata Italy, nenda Sweden, nenda Uingereza na kwingine na kwingine. Yefta alipokuwa kule akafanikiwa, akawa ni mtu mkuu. Wale watu walipopata shida, wakasikia ndugu yao amefanikiwa, wakamfuata, wakamwambia, wakaenda kumwangukia, ndugu yetu, tafadhali tunaomba uje uwe kichwa chetu, maana yake uwe kiongozi wetu. Mtu aliyekataliwa, aliyejitambua, mtu aliyekataliwa lakini anajitambua. Oh, wanamtafuta sasa akawe kiongozi wao. Ndivyo ambavyo natamani ya kwamba usijikatae wewe, usijikatae kabisa, usijidharau, jiheshimu, jiweke vizuri, kaa vizuri, kaa umependeza, usijiweke umechoka choka na kadhalika. Piga pamba nyepesi nyepesi, oga vizuri, jiweke vizuri, jipake mafuta yako vizuri, jipake perfume yako vizuri. Wale ambao wanaokukataa, wewe jikubali mwenyewe. Kile kitendo cha kukaa vizuri, unaoga vizuri, unajipiga perfume yako vizuri, unajipika lipstick yako vizuri, nenda saluni, weka nywele yako vizuri, ilaze vizuri, weka vizuri, kaa vizuri. Hiyo ni hatua ya kwanza ya wewe kushinda roho ya kukataliwa. Kuna mtu tu siku moja atasikia perfume yako inanukia namna hii, anatamani akaekae karibu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekataa kujikataa. My God, my Lord. Umekataa kujikataa, maana yake umeamua kujikubali. Jikubali ya kwamba kuna kitu umebeba. Wewe ni wa thamani. Kuna mahali unapaswa kwenda, kuna mambo unapaswa kuyafanya. Huduma yako inaweza ikakataliwa. Jikubali jinsi ulivyo. Tena jitangaze kabisa, hakuna mtumishi kama mimi, hakuna mwenye mafuta kama mimi. Jikubali. Jikubali mpendwa mtu wa Mungu. Nataka nikwambie, ukiwasikiliza watu wanasemaje, nataka nikwambie utaenda mahali utashangaa wewe mwenyewe, kila kitu unaacha kile ambacho unafanya.
Wengine wanakuambia sijui hujaitwa, umeitwa sijui kwenda kulima. Waambia no, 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 no. Hujaitwa kulima. Biblia inasema mavuno ni mengi shambani, watenda kazi ni wachache. Ingia shambani mwa Bwana, fanya kazi ya Bwana, piga injili kwa nguvu zote, fanya kwa nguvu zote. Mungu yuko pamoja na wewe, nakwambia atakusaidia. Oh, mume wako inawezekana kuna namna fulani kama anakukataa. Jiweke vizuri vizuri, jiweke vizuri, paka makeup, weka vizuri, kaa vizuri. Mume wako inawezekana amekukataa, atakukubali. Wewe mwenyewe usijikatae, wewe jikubali. Ukijikubali, nataka nikwambie Mungu alishakukubali, na hakuna mtu ambaye Mungu atamkubali alafu mwanadamu amkatae. Tafuta uhusiano wako na Mungu. Hii roho ya kukataliwa inakuja kwa sababu watu kumkataa Mungu. Rudi kwenye nafasi yako, mkubali Mungu katika maisha yako, tembea na Mungu katika maisha yako, utaona ushindi usiokuwa wa kawaida katika maisha yako. Ukijua kusudi la Mungu kwako la wewe kuishi hapa duniani, tayari utakuwa umekabiliana na hii roho ya kukataliwa, maana haitajalisha kile ambacho kilichoko mbele yako. Utasonga mbele, utayafanya mapenzi ya Mungu, utafanikiwa, utasonga mbele. Dalili za roho ya kukataliwa. Kuna watu wanafanya mambo, hakuna jambo lolote ambalo linaenda, kumbe ni roho ya kukatalia imekaa juu yake. Unaenda mahali unakuta watu wamekaa, unashangaa na kuacha hapo. Walikuwa naongea, story inabadilishwa, wanaanza story nyingine. Ukiona namna hiyo ni dalili ya roho ya kukataliwa. Lakini unakuta mtu unaangukia kwenye makosa yasiyoweza kusameheka kirahisi. Kwa mfano, mtu ambaye tunaweza tukajifunza mambo machache ya hili jambo ni kwenye kile kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther, ukiangalia Esther sura ile ya kwanza, ukiangalia ule mstari wa 11, maneno ya Mungu anatuambia kwamba Ahasuero mfalme alifanya sherehe yake, akaita maakida, maamiri wa jeshi waingie kwenye ile karamu yake. Na baada ya pale, maneno ya Mungu anatuambia kwamba alipofurahi, wakashangilia, wakala, wakanywa, mfalme akatamani Malkia Vashti hawezi kuja asimame mbele ya wageni wake amtambulishe pale ili watu waweze kuona uzuri wake, maana alikuwa na uzuri wa uso. Biblia inatuambia kwamba Vashti alivyoitwa akakataa, akasema siwezi kuja. Mwambie mfalme siwezi, mwambie mfalme sorry, siwezi kuja. Akaangukia kwenye makosa yasiyoweza kusamehewa kwa wepesi au kirahisi. Kumbe wale viongozi waliokuwa wamemzunguka mfalme wakasikia taarifa iliyorudi kwamba Malkia amesema hawezi kuja. Mfalme akakasirika sana, akaghadhabika, akajaribu kuomba ushauri kwa majirani zake pale, tafadhali, huyu mama ameniambia hawezi kuja, nimfanye fanyeje? Wale mawaziri na wakuu wa wilaya waliokuwa wamemzunguka mfalme wakamwambia, kwenye jimbo lako haya mambo yakisikika mfalme, itakuwa ni dharau kubwa kwa wanaume wote wa nchi nzima. Kwa hiyo alichofanya Malkia Vashti hakitakiki kabisa kirudiwe, hakitakiki kabisa kisikike hata kwa wanawake wengine, na inatakikana ipite adhabu kubwa ili wanawake wakisikia wawaheshimu waume zao. Ghafla wakasema huyu aondolewe kwenye daraja la umalikia, aondolewe kwenye daraja la ufalme, atafutwe malikia mwingine. Ikawa ndiyo mwisho wa umalikia wa Vashti, na ndipo Esther akaja akaingia kwenye ile nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu ni makosa. Huyo jamaa huyu Vashti, pamoja na kuwa na roho ya kukataliwa, alipenya akapenya kidogo kidogo, akashangaa ameingia kwenye ikulu, amekuwa ni malkia. Sikiliza mtu wa Mungu, hii roho ya kukataliwa haitakuzuia wewe kufanya biashara, kupata mtaji, kupata mchumba, kupata mume, kupata utajiri. Utapata, inakupeleka kabisa mpaka unaingia, lakini utashangaa itakuchomoa huko kwa namna ambavyo si ya kawaida. Angalia namna ambavyo imemchomoa Vashti katikati ya ikulu. First lady anachomolewa chap, Kilichomchomoa ni roho ya kukataliwa. Ilipofika kipindi chake ikanyanyua kiburi ndani yake. Ghafla unashangaa unapata kazi tena kwenye taasisi kubwa. Ghafla unashangaa hilo inakuja kukuchomoa huko. Unashangaa unapata cheo kwenye taasisi kubwa kabisa, hata kama ni kwenye wizara, hata ni kwenye taifa, unashangaa unachomolewa. Hujawahi kusikia mtu ameteuliwa kuwa kiongozi fulani, anapaswa tu aapishwe akakalie kiti, anashindwa kuapa, anachomolewa. Ni roho inamchomoa, inakunyima mambo fulani ya msingi, inakupishanisha na baraka zako. Kwa hiyo haitakuzuia usiingie na kufika kwenye viwango fulani. Inaweza ikakuachilia ukaenda, unaenda, unaenda. Wakati umefika pale ambapo unasema sasa ndio wakati mimi ninamiliki na tawala, mimi ndio ninakula, mimi ndio ninasherekea, mimi ndio ninafurahia. Ghafla unashangaa umechomolewa. Una biashara yako, unaona umefungua duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Unaona kabisa fedha inaingia, fedha inaingia. Wewe unafikiri hapa ndio nimefika. Unashangaa hilo inakuja ikinyanyuka tu chap kama ilivyonyanyuka ndani ya Vashti. Ilinyanyuka chap, Vashti amepoteza umalikia. Amepoteza taji la umalikia. Amepoteza ufalme. Amekuwa mtu wa kawaida kabisa. Tena amekuwa hakukumbukwa tena mahali popote. Ukifuatilia hakuna mahali alikumbuka tena. Pamoja na uzuri wake, pamoja na kung'aa kwake. Mwingine anakuambia, man, huu uzuri wangu nilionao namna hii, weupe nilionao namna hii, sitaweza kukataliwa. Wewe, Biblia inatuambia kwamba Vashti alikuwa ni na uzuri wa uso. Kwa kama ni kuvutia alikuwa anavutia sana. Kwa hiyo kuvutia haimaanishi kwamba huna roho ya kukataliwa. Ikinyanyuka namna hii inafyetua tu kitu fulani ndani yako. Kama ni kakiburi pap, kama ni ubishi pap, unashangaa unanyang'anywa kila kitu ulichokuwa nacho. Unaondolewa kwenye nafasi lako, unaondolewa kwenye daraja lako. Kwa hiyo hii roho ya kukataliwa, pendwa, si roho ya kuvumilia, na inatenda kazi kwa siri sana. Si rahisi kuiona. Unashangaa kibali hakipo. Unashangaa ile nafasi uliyokuwa nayo imenyang'anywa. Tafadhali, ninakuomba tafadhali, ni vizuri ukapambana na hii roho. Ni vizuri ukaishughulikia hii roho mahali popote iliko, mahali popote inapotenda kazi, na ukiishughulikia inaondoka. Na namna ya kuishughulikia ni kukubali kazi ya msalaba. Yesu yeye alikataliwa kwa ajili ya hao watu. Yesu alishutumiwa kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya watu, hizi roho zisiendelee kutenda kazi juu yao. Tafadhali, ukiwa na roho ya kukataliwa, unaweza ukawa unawasaidia watu wengi, watu unajitoa kwa ajili ya watu wengine, lakini hakuna anayejitoa kwa ajili yako. Ukiwa na hii roho ya kukataliwa, unakuwa ni mtu wa kuharibu mambo, vitu. Unaharibu vitu vya thamani na kadhalika. Unashangaa ukishika tu kwenye mikono yako vinaharibika, vinapasuka. Ni simu umenunua simu nzuri sana mpya. Umenunua simu mpya, simu nzuri, ghafla unasaga imepasuka, kioo kimepasuka, umedondosha. Umenunua gari, mara ajali imetokea na kadhalika na kadhalika. Hii si roho ya kuvumilia, ni mambo ambayo lazima uyashughulikie, upambane nayo katika jina la Yesu. Lakini mtu ambaye anaahirisha mambo bila sababu ya msingi, nayo ni roho ya kukataliwa. Usiwe mtu wa kuahirisha ahirisha mambo. Nitafanya kesho, nitafanya kesho. No, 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 no. Linalowezekana kufanyika leo, lifanyike leo. Kama tulivyokubaliana, tukasema tunaandaa hichi kipindi leo, tuanze leo, tukasema tufanye. Hivi ndivyo inavyotakikana. Sio kesho, kesho kutwa, kesho, kesho. Hakunaga kesho. Hakunaga kesho. Linalowezekana leo, acha lifanyike leo. Itakusaidia kwenye maisha yako. Hakuna wakati mkamilifu. Ufanye wakati kuwa mkamilifu. Usitafute wakati mkamilifu. Usitafute wakati sahihi. Ufanye wakati kuwa sahihi. Itakusaidia katika maisha yako. Roho ya kukatalia itakwambia kwamba kuna kesho. Fanya hata kesho kutwa. Inawezekana. Hata mwaka ujao. Huu ni mwaka wako, fanya mambo, fanya maamuzi, songa mbele, Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi uliyotupa. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye umempa kufuatilia somo hili. Na mkabidhi mikononi mwako. Naomba ukapate kumbariki. Yoyote anayefuatiliwa na hii roho ya kukataliwa, tunasimama kinyume nayo katika jina la Yesu. Hii roho ambayo inajificha, inatenda kazi kwa kujificha sana, ninasimama kinyume nayo. Tunaikemea, tunaing'oa, Tunaibomoa katika jina la Yesu. Saidia mtoto wako, mpe neema ya kushinda, mpe neema ya kuvuka kwa jina la Yesu. Ninavunja hizo roho, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo, namtoa mahali walikomweka kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ilikomuingiza, e Bwana, wakati mwingine amefika mahali hata yeye mwenyewe anataka kujikataa. Ninasimama kinyume na hiyo roho, mapepo ya kukata tamaa, toka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mpe neema ya kuvuka, mpe neema ya kwenda viwango kwa jina la Yesu, mpe neema ya kupenya katika jina la Yesu. Uweza wako Baba ukapate kukaa juu yao, tenda kazi pamoja nasi. Ninasimama kinyume na hayo maroho mabaya, wakati mwingine mandoto mabaya na yakemea katika jina la Yesu Kristo. Maana e Bwana, maroho ya kukataliwa inaambatana na mandoto mabaya na yakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chochote anachonyang'anywa kwenye ulimwengu wa roho ninarejesha katika jina la Yesu. Narejesha fedha zake, narejesha shamba lake, narejesha nyumba yake, narejesha vitabu vyake, narejesha simu yake, narejesha e Bwana uchumi wake. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia, ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Utukufu na heshima vikurudie, ni katika jina Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki.